TheBarTender.
Ndani kumekushinda. AC. Pigwa na baridi mpaka ujielewi. Unaona kaka huko unakula kula karanga kinyonge tu. Unafanya nini? Toka utulie ndani kule upige kazi. We Duli we, ni aje? Njoo mwanangu, njoo. Juzi juzi nimekuona kwenye nini? Kwenye WhatsApp umeposti nani? Umemposti Blueface.
Yeah, mimi namkubali sana.
Msanii mpya ujue yule. Anakuja race. Kama unamjua. Blueface kapita, wewe unapajua ATL wewe, Atlanta unapaelewa? Eti upite kirahisi. Ile ndo Dar es Salaam ambako mziki upo. Pale ambako mziki upo. Ehe, wazee wa kung'aa.
Mambo vipi? Shwari.
Wazee wa kuwaka.
Kama Joe.
RJ the DJ all day.
Inakuwaje?
Baba, mambo vipi?
Mambo vipi? Kama kaa.
Uko poa?
Shwari.
Sasa ndugu yangu tumepotezana wapi? Mzee mambo vipi? Uko poa? Bwana chill sasa hapo.
Poa Junior.
Baba, uko ndani?
Kidogo eh?
Basi poa ndugu yangu. Bwana RJ inakuaje?
Ah, niambie Mnyamwezi.
Mchukulie kiti bwana Rasta hapa ndugu yangu. Mzee mambo vipi? Kinyonge, shwari.
Sana. Wazee wa upepo mzuri.
Karibu bwana. Tupo Rhapsody Masaki. Upepo mzuri. RJ vipi?
Fresh, niambie bwana.
Hatuonani bro.
Mitikasi rafiki yangu.
Rasta tukae hapa mwanangu, tuishi mjini bwana. Kikae.
Mambo vipi? Mzima. Shwari.
Sasa usishasalimiana naye RJ.
Watoto wa kike.
Sasa Martha sikiliza.
Watoto wa kike mara nyingi wanafanya hivi.
Sikiliza, hapa wanaume washaka, siti una. Wewe katulie ndani kwanza. Nakuja huko.
Inakuwaje?
RJ the DJ all day. Hivi kwa kisauti kilikuwaga cha nani?
Mambo vipi? Ah, kile kuna demo mmoja hivi bwana. Yule demo anaitwa Zuhra.
Zuhura. Juzi nilikuwa na cheki kapuni. Was dope.
Kweli eh?
Nice. Hivi ni mara yako ngapi leo ndo unaingia kwenye kuigiza vitu kama vile?
Shukran.
Ka series fulani.
Ile mzee, unajua kabla ya hapo nilikuwa naigizaga videos, unajua zile kama Video King nini nini nini.
Ah. Okay.
Kwa kupata chance sasa ya kufanya kama ndo kwamba bana hii ni movie rasmi. That's the first time bro.
Ndio ilikuwa yako mara ya kwanza kabisa.
Kupata kabisa dakika kadhaa, sijui sekunde kadhaa, ile ni mara ya kwanza. Kwa pale ndio nimeonyesha kipaji rasmi kwamba cha kuongea na sauti kusikika.
Okay. Ah. Leo umekuja na muuni mwanangu kala cap shots nini kali nakubali baba.
Hatari sana. Niko na mwanangu YLB, YLB, yeah.
YLB una nani sasa YLB?
Huyu mwanangu tunasaidiana kwenye kazi kadhaa, kwenye ku DJ nini, mara nyingi huwa nipo naye.
Okay. Sasa mimi nashangaa nikimcheki bwana Platnumz, nikimcheki Vanny Boy, nikimcheki Harmonize bodyguard. Ila RJ kuna mwanae.
Man, born and raised in Dar es Salaam, Tanzania, bro.
Hivi unajisikiaje kuona watoto wa kike wanawekaga picha za washikaji, labda mshikaji wa mbele Trey Songz, Terence J, wauni yani.
Ile mimi naonaga kama love.
Umeweka mwanaume kwenye DP watoto wa kike?
Kuna love au kuna unajua watu wa kike wanapenda sana wavulana fulani wazuri. Unajua wale wavulana fulani wa kwenye tamthilia fulani hivi. Umeelewa?
Kubali eh.
Kuna wengine wanapenda wavulana wazuri, kuna wengine wanapenda kwamba huyu ana kitu fulani anajua kuigiza labda, huyu labda ni DJ mzuri, lakini mwingine wanapenda tu watanashati, wanukiaji nini.
Eh. Okay. Eh. Wanukiaje niko amekaa.
So yeah, anakuwa na reason why kafanya hivyo.
Okay. Hivi ulishakukaa South Africa?
Sasa nimekaa Sunnyside kule Pretoria, nimekaa Cape Town. Yeah, hustling bro.
Umekaa kabisa SA South Africa afu unarudi Bongo. Kufanya nini chief?
Unajua
Usingefunga tu.
asikwambie mtu, ukiwa unatafuta maisha nje hauwezi kufuata tena ndoto zako bro.
Nimesikia mwanangu umemuita YLB DJ YLB.
YLB International.
Kama nishasikiaga hilo jina YLB.
Huyu sasa katika show zangu mara nyingi ndo anaanza labda, unajua zile kuhype nini, anapofanya pamoto pa hii.
Eh. Eh. Ah. Kwa unatoa shafu kwa mwana oya YLB nakubali mwanangu.
That's how we roll man, my core DJ bro.
Okay.
Yeah.
Ndio yuko pale.
Sema na kiu hapa.
Kiwe tuzame ndichi nini? Eh, bwana muhimu inabidi tukapata hata cocktail kwanza tukae kitaalamu.
Sawa.
Maana nje tunakaa sana tunapiga piga story nini ah.
Utaua
Martha yuko ndani kule.
watu wengi.
Inabidi waone watulie zao ndani kwanza.
Hivi hapa mnafungaga saa ngapi hapa?
Eh bwana, hapa mwanangu mpaka mida mibovu hivi 6 6 5 4 watu tuko hapa muda wote. Amna rejea nasikia kiu.
Joto, kiu, yani vitu vingi.
Kuna mshinda kule hawezi kukaa, wewe inabidi achomoke.
Ni kile ile. Lakini usiweke nani, usiweke alcohol, weka virgin.
Wewe Martha umejuaje kama rejea ni kama kaa? Yaani kama kinywaji
Vitu vyangu fulani classic.
unakijua. Eh.
Bwana.
Hivi RJ, unapokutana na mtu akakuuliza kwamba maisha ni nini, mara nyingi jibu lako linakuwaga ni lipi?
Mimi nadhani maisha ni kuishi bro. Maisha ni kuishi. Hapa kwenye tunapofanya hivi kitu, hii ni maisha bro.
Okay.
It's a part of life. Kwa kila kitu ambacho tunakifanya ni maisha, hayana sehemu ya pili yake.
For sure.
Yaani hayana kwamba Nikirudi nyumbani ndo naanza maisha.
Yeah.
Au labda nikienda kazini ndo nafanya maisha. Maisha it's sehemu yote uliokuwepo, chochote unachokifanya ndio sehemu ya maisha.
Yeah. Reaction yako inakuwa ni ipi pale ambako unaona mademu wanakufuata kwenye Instagram DM, wanakutongoza na wanakutaka kimapenzi na wanajua kabisa kwamba una mke na umefunga naye ndoa?
Unajua kila sehemu kuna wale watu ambao wanaweza kuwa ni waharibifu na kuna watu ambao go getter wenyewe wanajiitaga kwamba lazima nipate. Lakini kwa sababu sasa mimi nishawazoea. I've been in this industry bro for days man.
Yeah.
Nimezoea yani, nimezoea kuna watu ambao wao wanatongozaga tu mara nyingi. Ushanielewa?
Yeah.
Una ignore.
Okay.
So lazima uwa entertain. Unapo entertain maana yake wanajua kwamba sasa okay, kumbe jamaa ndo shughuli zake. Na wanaambiana kwamba mbona ana noma yule.
Mbona ana noma?
Yeah,
Ukimgusa tu DM tunashinda.
lakini ukiignore watabaki tu kwamba hey Romy, hey Romy. Zipo kibao, zipo.
Okay.
Zipo zimechill tu. Sema yeah.
Safi. RJ ni DJ lakini sio DJ mkali, anabebwa tu na Diamond Platnumz. Kauli kama hiyo huwa unaijibu vipi?
Challenge zipo sana. Na bila challenge mtu hawezi kufikisha sehemu ambayo unatakiwa ufike.
Yeah.
Bila watu kusema hivyo inaweza kawa labda mimi nikachukulia kwamba nimefika kweli. Sio, umenielewa?
Yeah.
Watu wakisema hivyo mimi labda nataka ndo ni prove wrong, kuonesha kwamba thank you.
Okay.
Kuonesha kwamba mimi RJ the DJ ni mkali.
Nakubali Martha.
Sio, umenielewa?
Tuko live.
Bila wao kusema hivyo mimi naweza labda nisifanye hata tizi. Kwa wanaposema hivyo mimi wananipa changamoto kwamba lakini inaweza kuwa ni kweli.
Yeah.
Lakini hapana sio kweli bwana. Mbona hivi na hivi na hivi?
Yeah.
Kwa hiyo labda mimi inaniongezea chachu ya kufanya kazi bora bro.
Ile siku ambayo kwa mara ya kwanza unamwambia Diamond Platnumz kwamba sasa hivi imefika time ambayo nafikiri nahitaji kuoa, kauli yake ya kwanza ilikuwa ni ipi kwako?
Lazima mtu kwanza ajue unamuoa nani.
Kitu gani alikujibu ulipomwambia?
Unajua
Taarifa ulivyompa taarifa kwa mara ya kwanza.
watu wanajua ni uongo. Watu wanajua kwanza ni uongo. Ah, je, unaoa? Like, are you for real? Naambia yeah, of course bwana, mimi nataka kuoa hivi na hivi na hivi. Sikuenda kufuata ushauri.
Yeah.
Nilienda kutoa taarifa kwamba bwana mimi naoa tarehe fulani mwezi fulani hivi na hivi na hivi. Yeah.
Okay.
Kwa watu wakaona okay, sawa. Kwa akapokea ile taarifa. Hajasema kwamba kwa nini unaoa? Hadi sijaenda kuomba ushauri kwamba hivi nikitaka kuoa itakuwaje?
Yeah.
Hamna, nimeenda kusema bwana mimi naoa tarehe fulani mwezi fulani, nimeona nifanye mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka itakuwa fresh hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Namuoa ni yule yule mke wangu ambaye ni mke wangu ambaye sijahalalisha. Unajua unaweza ukaishi na girlfriend akawa ni mke, lakini unapomuoa ndo unahalalisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema yeah.
Ndo nalalisha. Kwa nini Rich Mavoko ameondoka WCB?
Mimi nadhani mara nyingi nawajibu kwamba
Yeah.
uongozi ndio unafahamu kiundani zaidi, kwa sababu kuna mimi kama vice president
Yeah.
na kuna mtu kama Babu Tale, Salam, Kubwa Fela, wale ni viongozi ambao wao ndio wanaamua kitu gani wanakiona kinakosewa.
Sure. Yeah. Okay. Sasa unapokutana na wauni mtaani wakikuuliza, wewe wago unajibugi nini? Unaambia kwamba mimi sifahamu. Na wana expect utakuwa na jibu.
Najibu wakubwa wanajua zaidi. Wakubwa hapo nyuma yetu. Na ndio maana kuna Mkubwa Fella, Tale, Salam. Nikiambia wakubwa wako nyuma yetu wanaelewa zaidi. Yeah.
Na tukihitaji jibu kutoka kwako, labda ni kitu gani ambacho kilisababisha, utaambia hivyo hivyo bado ni wakubwa.
Kwa mfano labda nikupe mfano mzuri.
Yeah.
Nyumbani kuna baba, mama. Ushaelewa? Mtoto akikosea ujue baba na mama ndio wanajua familia. Ndio wanajua kwamba mtoto kakosea sehemu gani.
For sure.
Kwa hata majirani wale lazima wakamuulize baba kwamba bwana mbona huyu siku hizi anazingua hivi? Hawezi kumuuliza jirani yani, hawezi kumuuliza mtu ambaye si umeelewa?
Yeah. That's true.
So wakiulizwa wakubwa ambao ndio viongozi, jibu linapatikana perfect.
Hivi ukinipa lift kwenye gari yako nikileta tabia gani unanishusha?
Kuongea sana na simu bro. Mimi unajua napenda muziki. Alafu unaongea mambo ya umeme rafiki yangu. Na kutumia umeme sasa hivi. Bwana sasa sikiliza.
Ehe.
Unaona maji yamekatika lakini si
Pombe ilishai kukufanya ukagombana na familia yako ya WCB?
bwana, unajua sababu ya kuacha pombe?
Ehe.
Kwanza nimeacha pombe. Sasa hivi mwaka wa 3 unakaribia.
Pombe hatunywi kabisa.
Of course, virgin nini vitu kama hivyo.
Nakubali.
Unaelewa? Inaweza ka sababu mojawapo pia.
Yeah.
Na sababu mojawapo nakumbuka ilikuwa ni ile, ilikuwa ni nani ile? Ilikuwa ni Wasafi Festival mwaka juzi.
Ehe.
Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kabisa ile.
Ehe.
Umeelewa?
Ehe.
Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuacha pombe na kila kitu. Ile siku ilikuwa kuna vinywaji vimeingia vipya. Kwa nikapiga black nikapiga na white.
Ehe. Ukamix vitu, changanya madesa.
Kabla sijapanda kwenye stage bro.
Yeah.
Alafu baada ya hapo nikapiga na whisky moja.
Ehe.
Yaani nimepiga machupa yale mawili tofauti, different colors.
Yeah.
Alafu nimetoka hapo nikapiga na shot moja fulani hivi ya whisky.
Unajikuta mbabe
Nikapanda kwenye stage bro, sijasikia kitu, sijakumbuka kitu.
kwenye stage na show ilikuwa inaendelea.
Itakiwa ndo tupande bro. Sasa nikajiuliza hivi kama ndo nimepanda hali yangu sio nzuri, kwa nini mameneja wameniruhusu? Yaani unajua sijakumbuka kwamba mimi nachokumbuka nikiona kwenye clip naona kwamba mbona imeenda sawa.
Ehe. Yeah.
Lakini kwa nini show haijaisha?
Mbona kama kwamba iliishia wapi?
Yaani kuna nyimbo sijamalizia. Bwana, kila nikijaribu kuvuta zile kumbukumbu nikajiona unajua pombe inazingua sana.
Ehe. Okay.
Pombe inazingua, kuna vitu fulani vinafanya asubuhi unaenda kazini una hangover nini, unaenda maembassy una hangover, unachelewa kula.
Yeah.
Yaani inaweza kama sababu zangu hizo, lakini nilipanga kabisa ikishafika 2016 nisimame.
Sawa. Shida, visanga, tabu ndo zinafanya vijana wengi sana wanakimbilia kuoa wasichana mapema ambao wana uwezo wa kipesa ili waweze kuslide kwenye maisha yao.
Kwenye maisha unaweza ukawa huna kitu kabisa, hapo ukampata mtu mwenye kitu.
Yeah.
Huyu mtu mwenye kitu unaweza ukawa haumpendi na maisha yako ni magumu sana bro.
Yeah.
Sio naendelea kwamba maisha ni magumu.
Nakuelewa chief.
Na wewe mtu mwenye kitu huwezi kujua kama yeye ana mapenzi na wewe mapenzi ya kweli au kwamba tu anapenda kuwa na wewe jonijooo umepoa nini.
Yeah. Yeah. Okay, Mnyamwezi kapoa nini?
Ila at the same time wewe unamhitaji yeye, unamhitaji ili ufike mahala ambapo unataka kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta lazima uingie hiyo sehemu bro. Na ndio maana wengi ukiona wameoana bila kupendana lazima uishie katikati. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa lengo lako kwamba mazi si ana hela bwana. Wacha tu nimuoe hivyo hivyo hivi na hivi.
Nakuelewa.
Lengo langu likitimia nitajua nafanyaje.
Yeah.
Kuna mawili.
Yeah.
Mapenzi yakolee muendelee au lengo lako litimie uchimbe.
Baadhi ya wanaume kuwa kwenye mahusiano na msichana mmoja ni kipengele, au sio? Baadhi yao ni kwamba hawawezi kudate na msichana mmoja. Tunachanganya sana. Hivi naye ni mmoja wapo ambao mpo kwenye hilo kundi. Tatizo kubwa limetoka wapi Martha? Mbona kama swali limekugusa hivi?
Yaani ni shida, changamoto, wanaume
Tabwe.
Unajua kitu kimoja.
hawawezi.
Na wewe upo kwenye hiyo side kumbe.
Unajua kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa.
Tunaishi nao.
No, no, no. Mimi unajua toka nimeoa sija cheat bro.
Yeah. Ah, RJ.
Nimeacha, unajua nilivyoacha pombe nimeacha kila kitu. Lakini mbona inawezekana ni wewe kuamua kwa kusema kwamba labda kwa sababu unajua wengi, subiri nikwambie kitu kimoja.
Kwa RJ, hatujai kucheat mwanangu, sio?
Unajua kwa sababu gani pia?
Yeah.
Kwa sababu labda nimeamua kufocus kwenye kazi. Kingine watu ambao hawaelewi, mwanaume anachiti na mwanamke, huyu mwanamke anakuwa na boyfriend. Mimi naye nikicheat na wewe, wewe una boyfriend. Kwa nini unakubali mimi nicheat na wewe? Which means we all do the same.
Sasa unajua nini RJ? Ukija hapa kuna kitu kinaitwa CO, choose one, au sio?
Yeah.
Sijui umeelewa? CO choose one ni kwamba unachagua kitu kimoja tu.
Yeah.
Hakuna kuweka mambo mengi sana wala nini. Yaani unachagua jibu lako nataka liwe moja. Wema Sepetu, Tanasha.
Itabidi tu awe Tanasha.
Tanasha. Kwa nini sio Wema?
Kwa sababu mbeni choose one, huwezi kuwachagua wote wawili.
Mbosso, Lavalava.
Mbosso.
Mezani kuna mkataba wa kuwa official DJ wa Drake. Utakubali au utaendelea kubaki WCB kuwa official DJ wa Diamondplatnumz?
Hapo tukiwa choose one tuongelee.
Choose one.
Nibaki tu kwa Diamondplatnumz.
Kwa Diamondplatnumz. Sounds dope.
Sounds dope, yeah. It is dope.
Alikiba ana sauti kali sana kwenye kuimba. Alafu yuko fresh. Diamondplatnumz mjanja mjanja, mbwembwe nyingi. Ukutana na mada kama hiyo, discussion inazungumziwa, wewe una stick kwenye upande gani na kitu gani ambacho unaweza ukazungumza?
Kama mna kumbukumbu, labda niweke mna wewe na Martha.
Yeah. Yeah.
Diamond kaanza na nyimbo ambazo anaimba kweli kweli.
Nakubali. Hivi alianza kwenye kuimba, sasa alikuwa na rap Jisachi back in the days.
Kaanza na kama hizo jisachi watu hawajatambua bado, hawajatambua. Lakini katika nyimbo zake zilizotambulika kama Mwambie, Mbagala, Nitarejea, sijui Lala Salama, anaimba kweli kweli.
Nenda kamwambie yeah. Okay. Aha.
Lakini Diamond ana akili ya muziki, ana akili ya business. Kwa hiyo ndo akawa anahama kwenye kurap huku naimba. Unajua kuna watu wana rap huku wanaimba at the same time. Drake anafanya hivyo.
Yeah. Okay.
TheBarTender.
RJ, tuna wasanii wengi sio?
Yo.
Bongo, Dar es Salaam wamejaa kibao. Wewe ni msanii yupi ambaye ukimwangalia unaona kabisa huyu anastahili kabisa kuwa kwenye lebo ya WCB? Sema nafasi bado hajapata. Kwa Bongo, DSM, Dar es Salaam ni nani?
Kwa Bongo. Kwa Bongo mimi nadhani waliokuwa WCB pale wanatosha brother.
Da. Kwa chifu huku nje yani mazoezi.
Yeah.
Bado hujaona kipaji, hujaona talent.
No, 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 vipaji vipo lakini sio kila mtu ambaye anatakiwa ana vipaji aingie WCB. Kuna vipaji vingine vinatakiwa vibakie vilipokuwepo.
Ehe.
Inakuwa ni sehemu yao sahihi.
Okay.
Umenielewa?
Hivi RJ ana play part gani Wasafi FM na Wasafi TV?
Wasafi FM na Wasafi TV pale mimi ni head of music, music director kwa upande wa audio, video, FM na TV.
Hivi ni kitu gani ambacho unazingatia sana kabla ya kusafiri? Lazima ukizingatie, inakuwaga ni nini?
Perfumes, yani nisipoteze bro. Alafu lazima kuna chimbo langu moja, yani bora waibage maraba nini, lakini kuna chimbo moja nafungia ile creed pale.
Kwa pembeni hivi.
Karatasi nyingi. Yeah, man, I love perfumes bro. Perfume fuko langu la mavieni lile.
Limejaa la kutosha.
Cause kuna begi moja hivi.
Fresh. Uhakika yani.
Kabisa 100% man. Ukifika una perfume unajua umefeli. Alafu sehemu labda unakaa wiki mbili una perfume. Kwa hata ukinunua kule haitakuwa kama una. Unajua nilivyo, umesikia nilivyoingia hapa ni shughuli ime.
Unajisikia unanukia watu wana shine. Kwa mimi sinukia au sio?
Shout out to Yasma, Yasma Perfumes Collection ndo vitu vyake hivi.
Nakubali. Ndio vitu vyake hivyo.
Yeah.
Unajisikiaje kuona picha yako ipo kwenye page ya udaku? Asubuhi umeamka na watu wanakudiscuss. Unajisikiaga vibaya?
Sio vibaya kwa sababu nimezoea. I've been in this game kwa muda mrefu sana.
Kiweke hapo hivi.
Alafu ukitaka kujua mara nyingi kwenye peji za udaku kama wanaongopa kitu kikiwa kinakuhusu.
Okay.
Kitu kikiwa kinakuhusu utajua kabisa ni uongo Jonijo. Lakini kitu kikiwa hakikuhusu unaona tu kwamba Romy ni sawa sawa amemchiti mke wake.
Okay.
Kumbe bro akija kuhisi, yani akija kufikia wewe, kisiku ambacho kitakufikia wewe ndio utajua kwamba kumbe hawa ni miausho hawa eh. Wanasema mimi nimefukuzwa kazi pale sijui nini Rhapsody, kumbe nipo. Yaani kuna wale watu ambao wanasema bana Jonijo kakuta Rhapsody hivi na hivi na hivi kapigwa.
Yeah.
Kumbe ni very wrong.
Weakness yako ni nini?
Weakness.
Nataka nijue weakness yako ni nini.
Weakness yangu mimi ni mke wangu tu. Yaani wewe ukimwongelea mke wangu bro, tunabadilisha mada kila kitu.
Kwa nini chief? Kwa nini hutaki mke wako aongelewe?
Ni mtu ninayempenda sana. Ni mtu ninayempenda sana. She's my life. Kwa hiyo sipendagi aingizwe katika vitu ambavyo havipo. Yaani kama ni sisi tunaongea sisi tunamaliza.
Kitu gani ambacho nikija nyumbani kwako siwezi kukikosa?
Juice, cookies, nini nini, ma cookies fulani hivi.
Okay.
Yeah. 24/7 ma cookies, biscuits nini. Sweet things, chocolate.
Hivi RJ ni mtu gani?
Aje ni mtu fulani ana hasira sana.
Okay.
Ana hasira lakini hawezi kuonesha mpaka pale utamkorofisha basi. Ni mtu fulani mpole nini. Naongea na kila mtu, wewe unajua.
Yeah, for sure.
Lakini ni mtu fulani ana hasira, mkorofi, lakini ukorofi wangu uko on low bro.
Yeah.
Yaani siku tukiwa tumekorofishana utajua kwamba okay, sasa hivi nimeelewa.
Kila kitu kimeeleweka sasa hivi. Diamondplatnumz ukigombana naye saini yake unaijuaga vipi kwamba huyu mtu sasa hivi amechukia?
Ananyamaza.
How?
Anakuwa tu anaitikia kwa vichwa yani. Yaani ukiona kuna moments zina change. Kama ulikuwa mnacheka, mnatabasamu nini nini. Kwa mfano ukasikia stori zako za jana kwamba ulizingua, umeenda kufanya vitu kuna nini nini.
Yeah.
Akija hawezi kuwakia straight. Wewe utaona tu kuna moment zina change pale kwamba hey, Simba vipi? Utaona tu mkono pale kichwa na unajua kwamba nimezingua.
Yeah. Okay.
Kwa jioni kabisa ndio nakwambia bwana kuna kitu nimesikia umefanya hivi na hivi sio fresh.
Queen Darleen.
Queen Darleen ni mtu fulani ambaye anapenda kuwa na watu, kusocialize, shoga zake nini, vibao kata nini nini.
Lava Lava.
Lavalava mtu fulani ambaye anapenda mapenzi nini nini, unajua. Yani lover boy yani.
Mbosso.
Mbosso ni mtu fulani wa dini, anapenda sana, anamuogopa sana Mungu.
Dini sana.
Dini, yani mtu anamuogopa Mungu nini. Yani ukimpigia simu saa 10 anaweza kusema bwana tunasali ni saa hizi.
Yeah. Chuma Rayvanny, Vanny Boy.
Rayvanny anampenda sana demu wake.
Harmonize.
Harmonize anapenda muziki.
For sure.
Yeah.
Yaani uchizi wake ni muziki.
Anaweza kufanya chochote kwa sababu ya muziki.
Simba, Diamond Platnumz.
Simba anapenda biashara. Money maker.
To make biashara.
Yani, yeah.
Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Tukiatoa haya mawili.
Yeah.
Swali ambalo unalikumbuka kitu gani hujui kutoka kwangu? Yeah.
Lingine?
Lingine, Romy ni mtu aina gani?
Stop. I don't know, ukija Rhapsody kama hivi au sio? Tukishamalizana hapa, tunataka tu refresh mind kidogo. Kuna kwamba kuna game side B, tunacheza kidogo, tuna enjoy, alafu baadaye tunasema kwamba we made it like nobody's business.
Yeah.
You ready?
Sawa, sawa.
Bas poa.
Nivue na jacket kidogo.
Nakubali. Sure. Atakubebea hata Martha pia, kwa hiyo unaweza ukakiacha hapo, Martha atakuja nacho.
Ah, sawa.
Tuko live, tissues ziko hapa.
Play some game.
TheBarTender.
Subiri nikuvulie jacket.
Nobody's business. Martha, cocktail yake iko wapi? Hebu mpe kwanza alafu atoe na koti lake alafu aliweke pembeni. Si ndio chief?
Na nikuonesha nachezaje game.
Nataka tukuonyeshe kwamba tunachezaje game eh.
Yeah.
Yaani kama unavyojiamini.
Thank you.
Ah!
Oh! Hebu nisaidie hii.
Msaidie kutoa hilo koti.
Ehe. Mimi nicheze na
Nakubali. Hii hapa ni lami. Kazi yangu nataka uizungushe, uilete, uje uipaki kwenye parking namba 6 lakini kwa reverse. Sijui unanielewa?
nipeleke hivi.
Dakika yako ni moja na ukikosa nina swali kwako.
Sawa. Da.
Tuko vizuri eh? Naamini tuko vizuri chief, na gari unayo na wewe ni dereva mzuri.
Naweza kupata tissue alafu real quick.
Martha. Yeah.
Sawa.
Mpe gari yake, mletee tissue.
Natakiwa nitoke hivi eh?
Yeah, we good.
You get to go.
Au sio? Dakika yetu ni moja. Twenzetu baba. Usitoke nje ya lami, ukitoka nina swali kwako. Parking namba 6.
Kwa lakini lodi lote letu ile.
Unatakiwa ubaki hapa hapa, cheza hapa ndani baba, usitoke. Ikunje tupelekee kwenye parking namba 6. Una dakika moja tu.
Kweli eh?
Yeah. Yeah. Nakubali, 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 nakubali RJ.
Namba 6 eh?
Parking namba 6 reverse. Usikanyage pembeni, usikanyage kwenye parking. Lami usikanyage hivyo vidude vyeupe baba. Tuipaki kama ilivyo. And the time is over. Na swali kwako.
Oh!
Na swali kwako. Uko fresh eh?
Da.
Au sio?
Haina noma.
Uko tayari? Sema saa kali sana hiyo mwanangu.
Kabisa.
Wago unaagiza eh? Kidonda iko chief.
Of course tukiendaga huko manje nje huko na kwa bei rahisi zaidi.
Tunarudi nazo, si ndio?
Eh bwana.
Nakubali. Kwenye shilingi 10,000 ile, au sio? Naomba nitajie michoro ambayo ipo kwenye ile hela. Yeah.
Michoro ya kwenye 10,000.
Yeah.
Hivi kuna simba mule eh?
Mimi nashindwa kuelewa. Alafu tunatumiaga sana 10,000 eh?
Kama niitoe hapa.
Usitoe. Niambie michoro ambayo ipo kwenye 10,000.
Kwenye ile michoro 10,000 mingapi? Yaani unataka michoro ya tembo, kuna tembo pale.
Yote ambayo iko mle. Ile michoro ambayo inaonekana kwenye shilingi 10,000.
Kuna tembo pale.
Kuna tembo, Mchoro mwingine ni upi? Ah, RJ unaniangusha.
Bwana mtoe 10,000 tuione.
Umeshindwa kuniambia michoro iliyopo kwenye 10,000.
Bwana pale kuna tembo. Mwalimu yumo pale.
Hata mimi naona eh. Atakuwepo kweli?
Da. Hivi nimechemka bro.
Tumefeli eh?
Da bwana
Pale kuna benki kuu pale unajua. Lile jengo lile lipo kwenye 10,000 pale.
rafiki yangu
Sio unanielewa?
kweli
Tembo yupo pale.
tembo sijui bwana.
Pana nembo ya taifa iko pale.
Da.
Kuna kichwa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mbali unakiona pale.
Kichwa nimepatia nadhani.
Umepatia. Kwa hiyo next time inabidi tukikaa nao tuiangalie kwa makini, sio kila siku tunaitumia.
Sasa hilo swali linaweza lisije tena. Da, Mungu nisaidie sana.
Tupelekee parking namba 5 sasa hivi.
Namba 5 eh?
Yeah, good to go. Dakika yetu ni moja. Usitoke nje ya lami.
Sasa hivi nina haraka sana, nina vitu vingi.
Unawahi wapi?
Nina mambo mengi.
Unawahi parking?
Twende.
Nakubali. Good to go. Parking namba 5.
Kwani usije huku? Oya, mbona hii tena hii? Mbona hii? Oya bro. Mbona isogei mbele?
Cheza nao umekwambia hiyo hapo.
Hiyo.
Aha.
Rudi nyuma bro.
Umekanyaga wapi?
Nakosea wapi? Wenyewe wanasema nakosea wapi?
And the time is over.
Shit.
Dakika moja imekata. Na swali kwako. You ready?
I'm ready.
Uko tayari?
Yeah.
Sawa. Wewe ni Mtanzania eh?
Tanzania born and raised.
Kabisa.
Kabisa.
Umezaliwa hapa eh?
Nimezaliwa hapa Kinondoni, Dar es Salaam.
Hivi jina la Tanzania lilitokana na nini?
Tanzania. Nimetokana na Tanganyika.
Tanganyika na nini?
Tanganyika
Afu wewe ni Mtanzania ujue eh?
Sasa mwenye nia kabisa.
Yaani sisi ndio Tanzania. Hasa lile jina Tanzania lilitokana na nini?
Japo itabidi turudi kwenye history kidogo.
Hebu tusaidiane hapo. Kwa sababu tunakaa Tanzania ujue.
Wewe kwa mfano ukitaka kunisaidia kidogo hapo unanisaidiaje? Ukipata hints kidogo. Kama ile Tanzania imetokana na Tanganyika na Tanganyika.
Nakupa swali, nataka ujibu wewe.
Da. Martha wewe ukiamua.
Umetubu? Umetubu?
Eh bwana mimi nisaidie.
Umetubu kwa hiyo. Sawa. Jina la Tanzania lilitokana na kwa sababu ya muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar. Na wote kipindi hicho tulikuwa chini ya Waingereza. Kwa hiyo ukichukua Tanganyika na Zanzibar unapata jina la Tanzania. Asante kwa kufika Rhapsody Masaki Chief. Au sio?
Ah bro.
Round zetu ilikuwa mbili tu. Alafu tumefika.
Lakini si ndio maana nikasema Tanganyika bro.
Na wapi nimekuuliza?
Tofauti jina iliyotumika kuunganisha.
Tanganyika na Tanzania ndo tukapata.
Cha mwisho ambacho unahitaji kuambia mashabiki wako ni kipi?
Cha mwisho, mashabiki zangu wasubiri tu, wasubiri movies na kuja za RJ the DJ nini, album pia on the way.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kujua hapo itaanza album au itaanza movie.
Okay. Kwa kuna movie alafu kuna album.
Unajua kwa sababu tunafanya vitu vingi wakati mmoja. Kwa kuna movie, kuna album na kuna kila kitu.
Kwa vyote tuendelee kusubiria.
Vinaweza vikaja vyote kwa pamoja. Kingine cha yeah.
Hivi nilishai kuona kuna kipindi ulikuwa unafanya collab sio na kina Nikimbishi, kama uliwakusanya kusanya kina Nikimbishi, HAP, HOP wote.
Na nyimbo, album ina nyimbo 20, album ina nyimbo 20.
Okay.
Na nyimbo na kina Mbosso, na nyimbo na Vanessa Mdee, na nyimbo na Nini Ola, na nyimbo na YC, na nyimbo na Morgan Heritage,
Tumetoka mpaka nje ya Tanzania.
na nyimbo na Sho Madjozi bro.
Nakubali, nakubali.
Album inakuja mzee, get ready. Movie pia inakuja, get ready.
Sio.
Tukiacha yote, tupendane, tusali, tumweke Mungu mbele.
Nakubali. Swala limeisha hilo.
Anaongelea sana sana hiyo.
Sasa chochote ambacho unahitaji kumwambia RJ anasepa unajua.
Sisi tumefurahi umefika Rhapsody, tunakukaribisha siku nyingine ufike.
Next time ufike, au sio?
Yeah.
Maswali kidogo yatapungua eh.
Yeah.
Sawa.
Bwana, this is how we do. Martha, Johnny Joe, the bartender. Babako, we out.
TheBarTender.